Naisema sema Simba. Simba sio wenda wazimu. Kamati ya usajili ya Simba na watu wako vizuri kichwani.
Leo hiyo.
Tumemsajili Sako MVP wa Senegal. Ukifuatilia mashindano ya Chani, kuna mtu alikuwa anaitwa Saido Kanuti, yule kwenye best 11 ya mashindano yupo yule. Sijui unanielewa. Tumeenda Ulaya tumemchukua Wonder Kid Peter Banda. Ulaya sio kapanda basi kapokelewa sijui Tunduma sijui Magufuli.
Mmemnunua pale?
Dola laki ngapi tumeweka pale? 150,000.
Kwa hiyo mlimnunua kule.
Peter Banda. Tumemchukua Ulaya Peter Banda.
Kwamba mmemnunua kwenye ile timu ya Sheriff.
Hatujamnunua, yule alikuwa on loan kule.
Kwa yalimshinda.
Sheriff. Lakini mchezaji wa Bata Big Bullet. Mzigo, sisi tumetia mzigo kuliko timu inayocheza UEFA shehe.
Eh?
Tumetia mzigo kuliko timu. Sherifu amejitahidi kumzuia yule mtoto lakini wameshindwa. Mzigo. Alafu yule mtu unasema bosi bilioni 20 hana.
Mkaenda kumchukua Duncan Nyoni.
Duncan Nyoni ndo klasi. Duncan Nyoni sio kwamba ni mbovu. Duncan Nyoni ni klasi ya Jezi Morocco. Lakini kafeli. Sisi hatuwezi kuweka watu kama wale kina Morocco kwenye timu yetu. Duncan Nyoni alikuwa klasi ya Morocco. Na Duncan Nyoni akienda Yanga pale team captain.
Eh?
Duncan Nyoni akienda Yanga pale team captain. Sasa nimpe salamu ule mtu. Riziki huwa inaisha. Akaa akilijua hilo. Kama riziki yake imeisha, kapata kibarua sehemu nyingine cha uchawa, aendelee na uchawa wake.
Kwa hiyo riziki
Sisi hatuna habari naye, hatumjibu, lakini akitaka tumjibu, tutamjibu kwa sababu kabla ya kumwajiri msemaji mpya kuna simu alikuwa anapiga za kuomba msamaha arudi. Na habari zake tunazo, akitaka tutasema.
Kwa hiyo unashimbua ziko zile.
Za chini hizo nakupa. Kuna mtu alikuwa anapiga simu anaomba, piga sana mzee wetu Magori kaka, nisamee. Tumekataa. Sasa hivi kaja na propaganda nyingine, kuona jina limefifia, anataka kutumia nguvu nyingi kupanda kupitia Simba. Juzi anaropoka eti, oh, mimi sina kadi ya Simba. Umewahi kuona wapi kiongozi kadi hana? Kama hana kadi ya Simba, mbona alilia? Kawahi kulia kwa uchungu vile.
Tena umehamia huko.
Hata kwenye mahusiano kawahi kulia kwa uchungu vile, kawahi kuachwa.
Umehamia.